Dokta alivyosema amenikumbusha, kuna siku nilikuwa hapo kwa Ndevu, nienda kununua matunda. Ilikuwa ni maembe ya Tanga hayo. Ni mazuri kwa kuyatazama. Sasa nikawa nachagua. Lakini unaweza ukaamini yule mwenye maembe aliniambia usiminye. Yule anayeuza maembe aliniambia usiminye. Wewe sema lipi nikupe, usiminye. Na alikuwa na maembe na maparachichi. Nilimuelewa kwamba yeye anahisi ukiminya unayalegeza. Just imagine parachichi kama linaminywa na watu 200 kwa siku. Alafu jioni hawalinunui. Parachichi inakuwa kama nini? Kwa hiyo akaniambia usiminye. Sasa nikajiuliza nitanunuaje leo maembe bila ya kuminya? Ndio anachosema dokta hapa. Wakati mwingine unakuta ukiwa na unafanya biashara unatakiwa uwe na confidence, lakini pia uwe na namna ya kuwahandle customer, kwa sababu kila mteja ana tabia, na ndio tunaenda kwenye kipengele cha tabia za wateja. Tabia, yani ukitaka usipate pesa usielewe tabia za wateja. Sasa mimi nitachokoza baadhi, alafu nitauliza kwa uzoefu wenu pia tuzijue. Tabia ya kwanza ya wateja wote, wanapenda discount. Tena angetamani nimwambie chukua tu, lakini kuna kaasilimia ka wanunuzi akiona unateremsha sana. Kwa mfano, kuna mzee mmoja alienda kuuliza shati, akamwambia shilingi 20,000. Baadaye akacheki akacheki akamwambia lete 15. Akacheki tena akamwambia lete shilingi 10,000. Kaenda mpaka shilingi 5,000. Yule mzee akaondoka akasema, sasa hili shati kutoka 20 mpaka 15 nao ni shati gani? Kwa hiyo kuna baadhi ya asilimia pia ya wateja hawapendi sana hizo discount ambazo zinakuwa too much. Kwa hiyo ndio maana lazima unaweza kusema hichi kikopo cha leo jamani, kwa mfano mimi hichi kitabu hichi cha mbinu za kuongeza mauzo huwa nikiuza huko mtaani kwenye maduka ya shilingi 5,000. Lakini sisi kama mahujaji wa matumaini, jubilei ya miaka 25, mimi nakiuza kwa shilingi 3,000 leo. Si umeona hapo discount? Yaani nimetoa shilingi 2,000 na wateja wanapenda discount. Tabia ya wanunuzi. Tabia nyingine, wateja wote ni waoga wa kupigwa. Yaani ujue mteja ni muoga wa kupigwa. Ndio maana anakuuliza, ehe, hii perfume inanukia masaa mangapi? Naweza kupiga kidogo nione. Haya maparachichi yameiva, naweza kuyaminya. Hii mota ya pump inafanya kazi masaa mangapi? Je, kuna warranty? Yaani wateja wote ni waoga wa kupigwa. Kwa sababu gani? Pesa yake anajua nikiitoa bila uhakika imekwenda. Ndio maana kuna kampuni iliondoka sokoni, kampuni ya Nokia, Ericsson, makampuni ya zamani ya simu yameondoka sokoni. Moja ya sababu watafiti wanasema ni sababu za kutokuhakikishia wateja kwamba unachokinunua hata kikiharibika tutakusaidia. Ndio maana bwana mmoja anaitwa Peter Duncan, mkurugenzi wa kampuni moja ya ndege Marekani, yeye alikuwa anawahakikishia wanunuzi wake kwamba unanunua, unaniachia namba ya simu, kikiharibika nitakitengeneza. Na hata kampuni ya IBM inafanya vizuri Marekani kwa sababu inakwambia unataka laptop, yeah, unataka CCTV, yeah. Ina warranty, wanakwambia sio warranty tu, katumie, ikiharibika tuna vituo vya kutoa huduma kwa wateja, tutakutengenezea. Yaani mteja anatoa hela na uhakika. Kwa hiyo tabia nyingine ya wanunuzi, wasiwasi. Kwa hiyo anapokuja jua huyu ana wasiwasi wa kupigwa, jua huyu ni na vitu namna hiyo. Lakini pia wateja wana tabia ya kutokuonekana wananunua sana. Ndio maana kuna magrupu mengine ya WhatsApp na vikao vingine, kama watu wanaongea ajenda ya mazishi, hapo wanasema na vikoi, wanaweza kukufukuza mtu, mtoe nje huyo, kwa sababu hawapendi kuonekana wananunua sana. Mtu ananunua tu kwa sababu ametaitiwa, lakini hawapendi kununua. Hiyo ni saikolojia ya mteja. Yaani hapendi, kwa mfano wewe unapenda kutangazwa kila siku, wewe ni mnunuaji sana, haupendi. Yaani kwa kila kitu kamuuzieni, yeye ananunua, tukimpelekea matembele ananunua, kimpelekea nini ananunua. Yaani hiyo pia ni tabia ya wanunuzi. Yaani kaka yeye muone ananunua. Lakini tabia nyingine, wanapenda kununua vitu ambavyo wanaona ni solution. Kwa hiyo hii naomba niseme itatusaidia mbele.
Uza kitu ambacho mtu anakihitaji. Kwa mfano, mtaona tukipita kwenye maduka maduka Mwanza pale Nyamagana, ukienda hapo Kariakoo sasa hivi utasikia t-shirt, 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 urembo, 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 urembo. Oh, mabegi, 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 uniform. Sasa huyu mtu unasema mabegi, mabegi, ma uniform, ma uniform, yeye kumbe hataki hicho. Yeye ana harusi mwezi ujao, kwa hiyo anafikiria shela kichwani, anafikiria sijui ukumbini itakuwaje, vyakula vitakuwaje, kadi za mwaliko. Kwa hiyo unachokitangaza hakipo kichwani kwake. Lakini pia sifanyi kamili tabia nyingine ya hawa wanunuaji, sio wengi. Yaani wanunuzi ambao wako tayari kununua ni 3%. 97% ya wanunuzi bado wanahitaji kuelimishwa, wanahitaji kujengewa maarifa, yaani uwape elimu ya muda ili anunue. Mimi kuna kipindi nilifanya promotion miezi 9 ikapita. Nikaja nikauza baada ya miezi 9. Na mtu akaniambia wewe ulikujaga Pugu Chanika, nikatunza namba yako. Nilivyopaua nyumba yangu sasa hivi nahitaji umeme, ndio nikachukua namba yako nimekupigia. Lakini nilifanya promotion miezi kama 9 imepita huko nyuma. Mapendo? Ehe, hem tushirikishane. Na nyie ni tabia gani mnaziona za wanunuzi? Huwa wanaonyesha tabia gani wanapokuja? Haigoli? Unataka uchangie? Mpe mama mic. Tukitoka hapo tunakwenda sasa kwenye mbinu sasa hivi. Ehe.
Wateja wengi wana tabia ya kufika kama na vitisho kwa kudharau bidhaa ulionayo na kukutaka kukuona una msimamo gani kuhusu unachokiuza.
Yaani una ofisi yako nzuri. Kuna siku mtu alikuja akasema yaani kaingia ofisini kwa mtu, afa akapigiwa simu. Uko wapi? Akasema niko kwenye hili banda la Voda. Ah, jamani, mbona ofisi yetu ni nzuri tu, tumeweka na viti na AC. Unaita banda. Yaani akatuona sisi tuko kwenye banda hivi. Sasa wakati mwingine hivi vitisho vinafanyika ili kuku terrorize uweze kuona wewe huna unachofanya. Nyingine, mpe dada hapa. Kina baba vipi? Wanasema kina baba kwenye jumuiya pia hawaendi hata kwenye semina muulize maswali eh?
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa mfano sisi pale Magengeni, msemo wetu siku hizi yani wale watu ambao unakuta wamevaa vizuri wengi, kwa mfano kama unauza njegere wanaulizaga glasi moja, lakini yule mtu ambaye anamuona tu ni wa kawaida ndo anayenunua vitu vingi.
Safi kabisa. Kwenye huduma zetu sisi za shule na wengine wana daycare humu nimesikia, utaona kuna mtu anakuja kama mzazi wa kawaida kabisa, ndio anayechukua fomu, ndio anayelipa, anayepaki na gari pale humuoni.
Kristo.
But don't judge people by the way you look at them. Eh? Karibu.
Mimi nauza dagaa wa Mwanza wale waliokaangwa na mafuta. Changamoto nayoipata nao ninapomtambua mteja. Dada, dagaa wako umekaanga na mafuta gani? Na mimi situmii kolie. Mimi natumia mafuta ya Singida yale. Yale mafuta ni classic. Naambia mami, yani nakuhakikishia sitakuangusha. Kwa hiyo kanuni ya mimi ninachojifunza kwake ni kwamba mimi mwenyewe pia kusimama, yani niwe na uhakika ninachokifanya. Na ili ni mshawishi zaidi, ninapopokea mzigo huwaga naziweka zile dagaa kwenye chujio, zinachuja mafuta usiku kucha. Asubuhi kukicha ndo nazipaki kwenye zile vifungashio. Kwa hiyo akinyanyua au ukipaki ovyo, atakikagua kile kifungashio. Huku chini hapa naye mafuta ni mengi sana, utaniumiza mimi jamani, sijui nini. Yaani kwa hiyo inabidi yani ujitambue. Kristo.
Safi kabisa, safi kabisa. Hata mimi na Dr. Olomi tunaogopa mafuta, hata mweka hazina wa jumuiya wa parokia. Watu wengi hawapendi mafuta, ndio maana wanapenda vitu vya kubanika, vya kukausha. Dada amesema vizuri. Kwa hiyo mteja anaangalia quality pia. Safi. Kuna mwingine anataka aongeze, mpe dada pale nyuma na tunamalizia hapa. Alafu tuende kwenye sasa kwenye mbinu. Bila shaka dokta tuongezea kidogo kwenye tabia za nani? Za wanunuzi.
Kristo, yaani kama alivyosema mwezeshaji kwamba ujasiriamali unataka moyo, nimechelewa kidogo lakini samahani. Yaani kwamba ujasiriamali unataka moyo na uvumilivu mkubwa. Mimi kuna rafiki yangu alikuwa anafanya biashara ya kutembeza viatu.
Anaweza akaenda amepata mteja, mteja anajaribisha viatu, analazimisha, unakuta saa nyingine mguu wake labda mkubwa, analazimisha, anapima kiatu, anatoka anatembea nacho, anazunguka kwa marafiki zake, wamwambie amependeza hajapendeza, yani anachukua na komenti za marafiki zake. Alafu akirudi kwa anakupotezea muda. Kwanza biashara yako ni ya kutembea, umekaa pale unamsubiri, amepanua kiatu, mguu wake haujakaa vizuri, ameenda nacho, amezunguka nacho, amerudi anakuambia kusema ukweli, hiki kiatu mimi sijakipenda. Kwa yani ni kitu ambacho kina changamoto, kinahitaji uvumilivu, usiwe na hasira ya karibu sana, wateja ni watofauti, yani kuna wateja wengine hujui hata anachokitaka ni nini. Na namna ya kumjua kwamba huyu sasa ndo mteja ambaye yuko serious au ambaye haiko serious, especially kwa vile vitu ambavyo anatakiwa kujaribu, ni ngumu sana.
Anachosema dada ni kwamba kama samani wale ambao wameajiriwa, na mimi nimeajiriwa miaka kama 9, niliajiriwa kabla sijajiajiri. Ukimkuta mtu ambaye hana zile ethics za biashara na kazi, hasa kwenye ajira, ndio mtu kama huyo anaweza kumpa neno ambalo yule mtu asirudi tena au akatoka ameharibu siku yake. Kwa sababu mtu anaweza akajaribu akaleta akamwambia sasa ina maana mimi hapa nacheza. Wale mafundi simu siku hizi ukimwambia simu yangu ina shida, anakuambia kuiangalia tu shilingi 5,000 10,000. Kwa sababu kajua anaangalia na anafungua anaangalia, afu anasema ah, basi nitakuja kesho kutwa nikipata hela, leo nilikuwa naicheki tu. Kwa hiyo kuna charge hizo unachajiwa kwa ajili ya kuangalia. Sasa mama, angalieni, mnaweza mkasema kutesti viatu shilingi usiponunua basi, lakini ni namna ambayo nakuelewa kwamba lazima uwe mvumilivu. Na kuna maduka wanakuwa na sample tu, yani hizi ni za kujaribu watu. Hizi perfume ni za kunusa tu. Kuna maduka yanatembea naona zimewekwa za kutesti tu. Sio kila perfume anakuja zinawekwa maalum tu za kutesti. Kwa sababu lazima watatest. Lazima watatest. Hii kazi inataka nini? Inataka moyo. Inataka moyo. Vinginevyo na sifa nyingine mpe kaka hapa. Tutumie hii hapa.
Tumsifu Yesu Kristo. Tabia nyingine ya wateja, mimi ni dereva bajaji, anapenda umheshimu hata kama kwa siku hiyo hakuja kama unavyomjua kawaida, au kama sio mteja wako yule wa kawaida uliyemzoea, anatoa hela kama mlivyokubaliana. Mwingine anapenda hata kama akikupa 2000 umheshimu zaidi kuliko yule anayekupa 100,000. Kwa mfano, amekwambia mimi naenda Tegeta na mwingine akakwambia mimi naenda uwanja wa ndege. Kama wa Tegeta ndio wa kwanza, umheshimu yeye kwanza.
Safi.
Asante.
Safi, safi. Heshima ni muhimu, na kuna watu pia wanauza, anampa heshima mwenye pesa nyingi kuliko mwenye pesa ndogo. Ukiwa kwenye biashara, treat mtu mwenye shilingi 2,000 na mwenye shilingi milioni 1 sawa. Katika mambo unapowahudumia, usije ukasema huyu ananipotezea muda hapa anataka cha shilingi 200. Akija mtu ana shilingi labda kitu cha shilingi 300,000 500,000, anakwenda anamchukulia, anakifuta, anampa tena, kama ni dada naona anapiga na kagoti kidogo hivi. Lakini cha 5,000 anamwambia chukua hicho hapo 2,000. Treat all people the same. Sasa tunakwenda kwenye mbinu, lakini kabla mbinu, dokta, tupe kidogo na wewe uzoefu wako kuhusu hawa watu wanunuzi.
Kristo, bahati nzuri sisi wote ni wanunuzi, kwa hiyo pia tunajifahamu. Sasa hili somo linapaswa liwe jepesi kiasi fulani, lakini ni vizuri kukumbushana, na tunaangalia tabia za wanunuzi, kwa maana sisi kama wauzaji, ukielewa mnunuzi, unajua njia nzuri ya kumhudumia. Kwa hiyo yote yaliyotajwa nakubaliana nayo kabisa. Kuhusiana na kupenda discount, hilo linakwenda pia na kwamba wateja tunaweza tukasema wengi na pia katika mazingira mengi, lakini ni muhimu sana kuelewa wateja wako na tofauti zao, ili uweze kujua jinsi gani ya kuwahudumia pengine kwa njia tofauti. Kwa mfano hilo la kupenda discount, mimi kuna sehemu huwa naenda nasikitika, na niseme kabisa, mimi huwa napenda madafu. Kuna wale jamaa wanauza madafu. Sasa wale, najua dafu linauzwa shilingi 1000, lakini nikifikiri hivi mkulima amepata ngapi? Alafu huyu kasafirisha kutoka Kibamba au wapi, amekuja hapa yuko inabidi auze, wala sio kwamba ana mengi kiasi kwamba atapata faida kubwa. Kwa hiyo unakuta hela anayopata pale sio hela ndefu, lakini nikinunua madafu matano tu ananiongeza, sio kwamba nimemuomba. Saa nyingine huwa nasikitika, nasema Hivi huyu ana faida gani kwenye dafu mpaka niongeze 1000? Saa nyingine wanatamani hata kukataa. So unatumia haraka kufanya uamuzi. Wateja mara nyingi wanapenda. Kuna bidhaa nyingine pengine mimi nikienda kununua unga mahali naweza ni unga uko standard, sio unafanana fanana na sabuni, sihitaji kulinganisha. Lakini kama nanunua kitu kipya kipya au kitu cha gharama kubwa, nahitaji muda wangu kuweza kufanya comparison, kuuliza, na wewe uwe tayari pia kunielimisha, uchukue muda kunielimisha. Sasa lingine kwamba wateja mara nyingi hawapendi kujifungua kikamilifu. Yaani akija anaweza kukuambia baadhi ya kitu anakihitaji nini, lakini hapendi kukueleza mambo mengi kwa sababu anaona pengine unaweza kuyatumia katika kumbana au kumshawishi. Kwa hiyo wateja anaweza kuambia kitu kumbe anakuambia nusu. Unatakiwa saa nyingine uendelee kumuuliza ili uweze kupata taarifa kamili na uweze kumshawishi. Na pia akikwambia kitu sio lazima kwamba amekwambia 100%. Ukijua hiyo pia inakusaidia. Kuna mtu amezungumza, wateja wengi wanapenda kudeka. Akija kwenye biashara yako anajua yeye ni mteja. Kwa hiyo anategemea umhudumie vizuri, na saa nyingine wanaweza kufanya mambo ya kipuuzi puuzi kidogo kwa sababu tu anataka abembelezwe. Kwa hiyo ukijua hiyo na wewe unakuwa tayari kubembeleza. Wewe si unataka kuuza? Kwani uko pale kubishana na mtu anayedeka? Wewe unamkaribisha, unaongea naye vizuri, unampa anachohitaji, mradi kitu cha ambacho ni halali. Lakini pia tunajua kuna changamoto kubwa sana ya uaminifu kwenye mfumo, kwenye jamii yetu. Kwa hiyo ukiwa mgeni kwenye biashara unaweza ukaumia sana kwa kukopesha watu. Lakini pia kuna shughuli ambazo ukifanya kama ukopeshi pia inakuwa ni shida kweli kweli. Sasa inabidi uweze kuchukua muda ufanye utafiti, ujaribu pengine kuanza kidogo kidogo kujua ni nani unaweza kumkopesha. Na usiwe unakopesha kwa ajili ya pressure. Yaani mtu amekushawishi sana, amekuomba sana, unamkopesha wakati humjui. Utapoteza sana hela. Na biashara nyingi zimedondoka kwa kukopesha bila uangalifu. Kwa hiyo wateja wengi sio waaminifu. Lakini wako wateja wachache, wako watu wachache waaminifu kuliko waaminifu wenyewe. Yaani ukimkopesha yeye anakuwa na hofu kuliko wewe uliyemkopesha. Sasa ukiwajua wale ndio watakusaidia kujenga sana kwenye biashara yako. Lakini pia wateja wengi wanakuwa hawana elimu ya kile anachotaka kununua. Kwa hiyo ndio maana wewe unatakiwa uwe na elimu nzuri sana. Kuna sehemu nyingi sana ukienda kununua kitu, ukiuliza maswali mawili tu unakuta yule muuzaji hana elimu, hajui ile bidhaa, hajui madhara yake, hajui faida zake, hajui jinsi ya kutumia, hajui. Kwa hiyo na hiyo tuzungumze sisi, kama wewe unafanya biashara, yule unamweka mhudumu pale lazima awe na hizi sifa. Lazima aelewe bidhaa unazouza, lazima aelewe wateja, lazima aelewe mazingira. Asante sana.
Asante dokta. Safi. Naam, dakika 2 zimebaki. Safi. Kwa hizo dakika 2 hizi nadhani ile section ya mauzo tutaitumia na ile section ya pili. Labda hii dakika 2 na mimi niongezee kitu kidogo. Tabia nyingine ya hawa wanunuzi ni wananunua vitu kutokana na kitu kinaitwa emotion, yaani hisia. Yaani vitu vingi wanavyonunua watu ni hisia inajengeka. Emotion ni hisia au nini? Ehe. Kwa hiyo mtaalamu mmoja amegawa, kuna hisia kama tatu hivi nne. Hisia ya kwanza ya binadamu wote anaweza kawa na hisia ya furaha. Yaani kuna kipindi watu wana raha sana. Kwa hiyo anaweza kufanya maamuzi ya manunuzi kwa sababu ya furaha ambayo anayo wakati huo. Ndio utaona wakati wa mahafali, yani pale na nini na nini, kuna mataji, kipaimara, mtu ananunua kwa sababu very happy. Na hata kama una issue yako unaipenyezea hapo hapo, anakwambia inawezekana. Wengine wana ile emotion, kuna siku anaamka amekumbwa na hofu na inaonekana kwamba hata uhakika wa kuishi hana. Kwa mfano kipindi cha magonjwa kama ya si corona, si nini, yani inaingia hofu. Kwa hiyo anaweza kufanya maamuzi kwa sababu ya hofu.
Labda jana usiku walikuja watu wakaruka fensi. Anajiuliza hivi leo kutakucha salama kweli? Kwa hiyo akikutana na mtu yote anauza security system zozote zile. Na mwingine mpaka anaenda kwa sijui kwenye nguvu gani huko za giza, mwingine anaenda labda kwa paroko anamwambia naomba maji ya baraka. Kwa hiyo kuna kipindi kuna hizo emotion za namna hiyo. Lakini kuna wengine wana ndoto, wanafanya vitu, wanatoa pesa kwa sababu wanaona hicho unachomwambia kinakwenda kwenye ndoto yake. Kinakwenda kwenye ndoto yake. Kwa mfano ukimkuta kijana ana ndoto ya kuwa mcheza mpira mkubwa duniani, hata kama umeandika kitabu cha kuhusu jinsi gani ya kuwa mcheza mpira bora duniani, lazima atakinunua. Kama una jezi atazinunua, kwa sababu ana ndoto kubwa ya kuwa mcheza mpira mkubwa duniani. Ndio maana utaona sasa hivi kampuni kubwa na ndogo ndogo watu wamekuwa wajanja. Wanachofanya, wanakuambia kabisa kwamba ukiwa uko ofisini alafu laptop yako ina chata ile ya wanaita nini hizi bookmark sijui Apple. Yaani tayari wewe kama una Apple wewe ni tofauti na kompyuta ya kwangu ya Dell. Kwa unakuta kijana akishapata kazi mshahara wa milioni 3 anaenda kwanza anaweka ananunua kompyuta ya Apple au simu ya iPhone, anajua hii inaniongezea status kwenye community. Ile emotion tu. Au unazuka mavazi fulani, kutoka kina mama anayapenda, msuko fulani anaupenda, yani tayari ni ile emotion kwamba nikipata hiki kwenye jamii watanidefine hivi, nisipopata hiki nitakuwa niko hivi. Ni kama unavyoona sasa hivi tuna smartphone, na wewe kama kijana au ni mtu mzima unaona wewe simu yako ni ya kawaida hivi vidogo vidogo. Mwingine ana saikolojia kwamba hii simu itaonekana mimi fake. Kwa hiyo anatafuta pesa atafute smartphone. Kwa hiyo kuna masuala ya emotion ambayo yanatufanya tununue vitu. Sasa hizo ni tabia zao na lazima uzijue. Na hapo patatupelekea mbinu nyingine tukienda kujifunza namna gani unaweza kuwa na ukauza kitu ambacho huna wakati huo. Kwa sababu hapa tumezungumzia kuuza vitu tulivyo navyo. Lakini hii semina ikusaidie pia kuuza vitu vipya, ku create new market space. Maana muuzaji uondoke na pointi kwamba sio lazima wewe ufikirie tu unachouza hicho ambacho unacho. Ukiwa na mbinu hizi unaweza kuuza hata kitu ambacho ulikuwa hujui kama unacho. Niwapeni siri moja. Mimi kabla sijaingia kwenye mambo haya ya sola, niliuza sola nikiwa sina sola. Walikuja kuna jamaa wangu walikuwa wanafanya kazi breweries pale, wakawa wanataka wafunge paneli kwenye kantini yao ili kusudi wanawe mikono maji ya moto. Kwa hiyo akaniuliza, bwana unamjua mtu hivi na hivi na hivi na nini na nini? Sasa kwa sababu na mimi nilijifunza, nikaongea na mnunuzi wa hizo solar panel, anaziagiza kutoka nje. Nikampa specification na nini na nini, akaniambia bwana hilo ni soko kubwa, njoo twende breweries. Tukaenda pale breweries. Tukazungumza siku ile pale na nini, kaanza story pale na nini. Kufika saa 7 wakawa wamelipa milioni 25 na mimi nikapewa milioni 3 kama commission kwa kutafuta tu soko. Hiyo ni story ya kweli. Na nilipata hizo milioni 3 nikiwa nina miezi 6 nimeanza kuingia kwenye ajira za kujiajiri na sijapata kitu. Nilikuwa mpaka nauza kwenye vituo vya daladala bidhaa zangu usiku mpaka saa 3. Natumia gari yangu, nimefungua bonnet, nauza, hakuna kitu, hakuna kitu. Siku nilipopata milioni 3 mchana wa saa 7 nikaenda nikapumzika, nikasema nishapata mishahara kama miezi 6 iliyopita. Lakini ukienda store kwangu hakuna paneli hata hii. Kwa hiyo unaweza ukauza kitu ambacho huna kama utajua hii kitu tunachosema emotion ya mteja na anataka nini, na wewe unaweza ukakipata wapi. Kwa hiyo kipindi chetu cha kwanza kimefika mwisho. Sasa tuna mawili. Tuulize maswali machache kutokana na mada za mwanzo, au tupate break kidogo na dokta tuongoze kwenye kale ka kitu wa kuchangamka kidogo, au wanaotaka kwenda kupiga simu wakapige simu. Ni kipi mnaona tufanye? Na dokta pengine ungeshauri nini hapo?
Mimi nashauri tupate break hata dakika 5. Mtu anahitaji kupiga simu, mtu anahitaji kwenda.
Kuuza vizuri na tukapata mauzo ya kutosha, hata tatizo la ajira linapotea kabisa kabisa. Sasa wanaonunua vitu ni nani anapenda kununua vitu? Hawa wanunuzi ni wakina nani? Mimi nimeweka makundi mawili tu na andika vizuri. Wanaonunua, yani wanunuzi wetu ni binadamu. Hatuuzi kwa ng'ombe wala nani, ni mtu ndo ananunua. Aidha anunue kwa ajili ya mfugo wake au anunue kwa ajili ya familia, lakini mnunuzi wa kwanza ni mtu. Mnunuzi wa pili ni mashirika.
Mashirika au taasisi. Lazima hata kama unauza masale, unauza sijui vikoi, unauza sijui duka nini, unaweza ukawa unajiuliza kwamba mbona huwa nauzia tu watu hivi, siuzii hata taasisi yoyote, siuzii hata kampuni. Tukisema taasisi, kuna mambo ya fedha, tuna mabenki humu ndani, tuna makanisa, mashule ni mataasisi. Kwa hiyo hawa ndio wanaonunua. Na taasisi hizi tutakwenda kwenye ile sehemu ya pili ya mbinu ngumu kidogo, ndio tutajifunza, kwa sababu zina mfumo wake wa kuuza. Sasa miongoni mwa mbinu ambazo zinatumika, ya kwanza ambayo ni ya kawaida kabisa, na ujiulize kama hufanyi ujue umechelewa, lazima uanze. Kuna mambo matano ambayo wataalamu wanaziita B5. Ya kwanza ni banda. B ya kwanza banda. Kwenye Kiingereza huku wanaita P5, 5 P's. P ya kwanza banda. Yaani banda ni kama duka, premises, pale sehemu ambapo unafanyia biashara yako, banda. B ya pili ni bango. Bango. Hii P kwenye Kiingereza kule wanaita promotion, P. B nyingine ya tatu ni bidhaa. Kule wanaita product, P ya tatu, product, 5P, 5B. Ukitoka kwenye bidhaa, B nyingine ni bei. Bei, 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 price. Na B ya tano ni binadamu, ambao kule ndio wanunuzi. Sasa maswali ya kujiuliza hapo kwenye haya mambo. Je, kwenye banda biashara yako iko sehemu sahihi? Kule Ukonga kule kuna sehemu wanakwendaga kule machimbo wanaita kitu kipunguni. Kuna siku nikaona mtu amefungua stationery. Nikajiuliza atapata wapi mteja wa stationery hapa, kwa sababu ile sehemu ilikuwa katikati, hakuna hata kituo cha daladala. Kwa hiyo kuna biashara nyingi zinakufa, mtu anakwenda kuomba maji ya baraka, lakini sasa kama hakuna kituo, hakuna mahakama, hakuna shule, photocopy utapata kwa kiasi gani photocopy? Kwa hiyo lazima sehemu unayoweka biashara yako iwe sahihi. Bango inatuambia kutangaza biashara, na ziko namna nyingi za kuitangaza biashara yako, zipo nyingi. Unaweza ukaandika, unaweza ukatumia simu yako ya mkononi ukatuma message. Mimi naamini hakuna nyakati rahisi kufanya biashara kama sasa hivi. Na Faza amewaambia kwamba ananunua vitu kwa njia ya nini? Ya mtandao.